Nambari ya 11. Wakati mwingine maisha haya hukufanya kujisikia kama abiria kwenye gari liendalo kwa kasi. Unatamani dereva apunguze mwendo, lakini unakumbuka kuwa safari bado ni ndefu na hautaki kufika ukiwa umechelewa. A. Weka maneno haya katika muktadha wake, alama 4. 1. Haya ni maneno ya Neema. Pili, anajisemea. Tatu, ako kwake. Na nne, ni baada ya Bunju kukataa kuwa mamake Neema. Samahani, ni baada ya Bunju kukataa kuwa mamake Neema Sara hawezi kulala katika nyumba yao, kisha anaondoka. Ba, bainisha toni inayojitokeza katika dondoo hili, alama 2. Toni ya kutamauka, unatamani dereva apunguze mwendo. Cha, fafanua vigezo vinne vya kutambua sifa za msemaji wa maneno haya. 1. Maneno ya watu wengine. Kupitia maneno ya Sara tunajua kuwa Neema ni mwajibikaji. Anamkumbusha Yona jinsi Neema alivyotumia hela za kununulia dawa. Pili, mtindo wake wa malezi. Ni mlezi mwema, anafuatilia mwanawe Lemi anapotika kazini. Namba 3, uhusiano wake na wengine. Ni mwenye heshima, anamheshimu babake Yona baada ya kuwatesa wakiwa wadogo. Nambari ya 4, vitendo vyake. Ni karimu, anamlipia Asna karo ya chuo kikuu. 5, kiwango cha elimu. Ni msomi, amehitimu kutoka chuo kikuu. Nambari ya 6, imani yake. Ni mcha Mungu, anamwomba Mungu amfungulie Bunju milango ya heri angalau apate hela za kumpiga jeki. Da, fafanua visababishi 10 vya migogoro kwenye ndoa ukirejelea tamthilia nzima. 1, ni kuchelewa kupata watoto kwenye ndoa. Yona na Sara walikaa muda mrefu bila kupata watoto, hivyo kuwakosesha amani. Pili, kuthamini mtoto wa kiume kuliko wa kike. Yona anamdharau mkewe Sara kwa kuwa hajamzalia mtoto wa kiume. Nambari ya 3, umbea wa watu. Watu wanasema Sara na Yona kwa kuwa mtoto samani. Watu wanawasema Sara na Yona kwa kukosa mtoto wa kiume, na hali inamfanya Yona kuingilia ulevi na kumpiga mkewe huyu. 4, ulevi. Sara anapigwa, kutusiwa na kuteteshwa na Yona ambaye ni mlevi kwa madai ya kutomzalia mtoto wa kiume. 5, Sara anakosa kumwandalia mumewe chakula kutokana na ugonjwa aliokuwa nao wa moyo. 6, ushauri mbaya. Wanakijiji wanaivuruga familia ya Yona kwa kumshauri atafute watoto wavulana nje ya ndoa na kusababishia kuingilia ulevi. 8, taasubi ya kiume. Yona anakaa kumsaidia mkewe Sara. Yona anakataa kumsaidia mkewe Sara kupika licha ya kwamba ni mgonjwa. Nambari ya 8, utegemezi. Neema anamtegemea mumewe Bunju katika matibabu ya mamake, jambo ambalo Bunju analipinga. Nitarudia, Neema anategemea mumewe Bunju katika matibabu ya mamake, jambo ambalo Bunju analipinga. Katika video ijayo tutachambua kwa undani nambari ya pili na samahani, nambari ya 12, na swali linauliza: Gongo liliyamega maadili yake kimya kimya na taratibu uwajibikaji ukawa umemponyoka na kuteleza kama sabuni ya povu, jinsi ya kumwacha na kisomo chake. Tutarudia. Gongo liliyamega maadili yake kimya kimya na taratibu uwajibikaji ukawa umempokonya na kuteleza kama sabuni ya povu jingi na kumwacha na kisomo chake tu. Tutajadili kwa kina swali hili katika video ijayo. Asante sana kwa kutazama. Hakikisha umebonyeza alama ya kidole like button, na pia hakikisha umesubscribe kwenye hii channel ili kupata jinsi ya kuweza kujibu maswali vyema na kupita mtihani wako wa KCSE, haswa Kiswahili karatasi ya 3. Asante kwa kutazama, tukutane katika video ijayo.